Mashindano yaliyoanzishwa mwaka 2014. Kwa hiyo leo tunasherehekea miaka 7 ya haya mashindano. Lengo kubwa ilikuwa ni kutengeneza daraja kwa vijana ambao wana vipaji wanacheza mpira mitaani, na kutokana na mfumo wetu wa soka ni ngumu kwenda kuwaona kule, inabidi wachache wanaopata nafasi ndio wanaweza kuchomoza kucheza kwenye timu za ligi za madaraja ya chini. Kwa mfumo wetu miaka ya nyuma tulikuwa tunaanza daraja la 4, daraja la 3, daraja la 2, la kwanza, baadaye ikaja ligi kuu. Na baada ya mabadiliko ya kimfumo zinachezwa ligi za mikoa, then nakuja ligi za taifa, then daraja la pili, la kwanza na ligi kuu. Kwa hiyo huko chini kuna vijana wengi wanacheza, lakini walio wengi hawapati nafasi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo Clouds Media na kauli mbiu yetu ya tunakufungulia dunia kuwa unachotaka, tukasema ni muda wa kuwafungulia dunia wa vijana walioko mitaani. Tuka launch mashindano mwaka 2014 na leo hii miaka 7 tunajivunia wachezaji zaidi ya 100 ambao wamepitia kwenye hiyo platform, wamepata nafasi ya kucheza timu za madaraja ya juu kabisa Tanzania na nje ya Tanzania. Na wengine wamepata nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Nakumbuka mwaka 2014 mchezaji Kevin, mara nyingi namzungumzia Kevin Sabato ambaye alifanikiwa kufika mpaka kucheza level ya national team. Alikuwa kwenye timu ya Bajalo, kijana mdogo tu. Baada ya mashindano ndo anaonekana anakwenda kwenye timu za madaraja ya chini, baadaye anaingia ligi kuu, baadaye national team. Lakini wapo vijana wengine, Saidi Junior alikuja na timu ya nakumbuka Makuburi, akatoka hapo akaenda Mbao. Leo tunazungumza yuko UAE. John Tiba kacheza mashindano haya akiwa mdogo, akatoka akaenda Ndanda, akatoka sasa hivi tunazungumza yuko Dubai. Na Rabin Sanga amecheza katika mashindano haya, akapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya Besiktas. Leo hii ana miaka 16, alianza akiwa na miaka 14, kwa sababu kuna kategori ya wachezaji wa vijana wa chini kabisa. Kwa hiyo hao ni kuwataja wachache. Lengo kubwa likawa limefikiwa, lakini sio tu wale wanaocheza. Kipindi au msimu wa mashindano tunaona namna gani pia ya kusupport juhudi za serikali hasa kwa vijana ambao sisi sote ni mashahidi, wakiwa wamekaa mtaani na ile hawana shughuli ya kufanya, inapelekea sometimes kuwaza kufanya mambo maovu. Lakini tunaamini kipindi cha msimu wa ndondo, vijana wengi mitaa mingi Dar es Salaam ndondo inakuwa ndo story, na wale wachache wanaopata nafasi ya kucheza, nyuma yao kuna wengine wengi wanaofuatilia kuja viwanjani na wengine ambao wanabaki majumbani. Sasa hii platform ya Plus TV pamoja na DStv itawasaidia kuangalia haya mashindano. Sisi tunaamini hawatakuwa na ample time ya kukaa na kuwaza kufanya mambo maovu, watakuwa katika kipindi hicho wako busy. Kwa hiyo kwa hayo machache nitumie nafasi ya leo kushukuru sana na kueleza faraja yangu kubwa ya kuwapata benki ya KCB ambao wamekuwa wadau wakubwa sana wa michezo na kuona umuhimu wa kuja chini kuwapa nafasi vijana hawa kuweza kuonyesha nafasi yao na kwenda mbele zaidi. Pia DStv kwa kuona hiyo nafasi ya kuwapa platform kupitia Plus TV ili waweze kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ulivyosema Baraka, hii ni jambo kubwa sana la kihistoria, sio kwangu mimi tu, ni kwa Watanzania, kwa wadau wa michezo hususan mpira wa miguu. Kwa vijana kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania inapunguza vitu vingi, ina promote vipaji, lakini pia inaitangaza nchi na tamaduni zake na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vinaonekana. Kwa hiyo kwa hayo machache niwashukuru sana kwa mara nyingine benki ya KCB, DStv, Plus TV na Clouds Media, bila kuwasahau chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA. DRFA ndo chama kinachoratibu na kusimamia masuala yote ya technical, na wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mashindano yanafika hapa yalipofika, pamoja na chama cha soka Tanzania TFF. Sisi sote tunajua Tanzania Football Federation ndio wanaosimamia mpira wa Tanzania kwa ujumla, na kupitia kwa Rais Wallace Karia. Na kuzungumzia miaka 7 iliyopita, Karia kabla hajakuwa president wa TFF alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki wa mashindano. Kwa hiyo hata baada ya kuwa rais wa shirikisho amekuwa akitoa msaada mkubwa. Alisaidia kumleta rais wa CAF Bwana Ahmad Ahmad kwenye tuzo za ndondo mwaka juzi, na Ahmad Ahmad pamoja na CAF wakaleta mipira 50 ambayo imetumika kwenye mashindano. Kwa hiyo nasema TFF, DRFA pamoja na stakeholders wengine wamekuwa sehemu ya mafanikio makubwa ambayo leo hii yanapelekea mashindano yanaonekana kwenye platform za kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mashindano ni ya miezi miwili, yatakuwepo mpaka mwezi wa 10. Yameshaanza sasa hivi, tupo kwenye hatua ya makundi. Tunataraji mwezi wa 9 kumaliza hatua ya makundi tarehe 5, na baada hapo tunaingia kwenye round of 16 kwa maana knockout stage ambayo itatupeleka mpaka hatua ya finali.
Asante sana Shafii. Nafikiri mmesikia wenyewe ndondo ina ukubwa gani, ina mchango kiasi gani. Lakini kama tulipozungumza mwanzo, tuna mtendaji mkuu wa Plus TV. Itakuwa ni vizuri na yeye azungumze wanajisikiaje, kwa nini na wao wamependa kuwa sehemu ya mashindano haya. Karibu Rama.
Mkurugenzi mkuu KCB Bank Mr. Kimario, dada yangu Jacqueline Oiso, mkurugenzi MultiChoice Shaffih Dauda, mkuu wa vipindi Clouds FM na mratibu wa mashindano ya Ndondo Cup Baraka Shelukindo, mkuu wa masoko MultiChoice, dada yangu Christine ambaye pia ni mkuu wa masoko KCB Bank, waandishi wa habari na wageni waalikwa, habarini za asubuhi. Mimi kwa pekee kabisa ningependa kwanza kuwapongeza sana Clouds Media Group ambao kimsingi ndio waandaaji wakubwa, waandaaji wakuu wa mashindano ya Ndondo Cup. Kwa miaka 7 nafikiri mmemsikia Shaffih Dauda akizungumzia mafanikio ambayo wameyafikia kwenye hii brand ya Ndondo Cup ambayo kimsingi imekuwa platform inayowasaidia sana vijana kuonyesha vipaji vyao kwenye timu mbalimbali hapa Tanzania. Scouts wengi sana wa vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu wamekuwa wakiyatumia haya mashindano kwenye kutafuta vijana ambao wangeweza kuwatumia kwenye timu zao. Na sisi kama Plus TV tumefurahi sana leo kuwa part ya tukio hili la kihistoria, kwa sababu kupitia platform hii ya Ndondo Cup inatusaidia sisi kutimiza wajibu wetu kama taasisi. Na nikisema wajibu wetu kama taasisi ni kuhakikisha tuna promote mambo yanayofanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania kwenye mipaka ya nje ya Tanzania. Na moja katika sekta muhimu au mambo makubwa yanayofanyika kwenye nchi yetu ni kwenye sekta ya michezo. Kupitia Plus TV, Ndondo Cup itaanza kuonekana kwenye nchi 36 barani Afrika. Ningependa kutaja nchi chache ili kwa sisi watu ambao tunapenda michezo tunaelewa kwamba kwa Afrika zile nchi ambazo scouts wengi wanapenda kutembelea kuona vipaji, scouts wa duniani kutembelea kuona vipaji, tunazifahamu. Nchi ambazo Ndondo Cup itaanza kuonekana, inaonekana sasa hivi tayari ni Angola, Benin, Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Cape Verde, Chad, Congo, Congo Brazzaville, Cote d'Ivoire, Equatorial Guinea, Eritrea, Ethiopia, Gabon, Ghana, Guinea, Kenya, Liberia, Madagascar, Mali, Mauritius, Visiwa vya Mayotte, Mozambique, Niger, Nigeria, Rwanda, Senegal, Sierra Leone, South Sudan, Gambia, Togo, Uganda na Zambia. Hizi ni nchi ambazo nafikiri kwa sisi watu ambao tunafuatilia michezo tunajua zina accommodate wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali Europe. Kwa hiyo baada ya Ndondo Cup kuanza kuonekana kwenye Plus TV, sasa hivi ile nafasi ya vipaji vyetu vya Tanzania kuonekana na scouts ambao wako nje mpaka ya Tanzania na yenyewe imeongezeka. Lakini hii sio tu kwa vipaji vya wachezaji wa Tanzania, hata brand ambazo zinajiassociate na Ndondo Cup. Maana yangu ni kwamba KCB Bank ambayo ilikuwa inafanya biashara zake Tanzania through platform ya Ndondo Cup, na yenyewe brand yake itaonekana kwenye hizi nchi 36 barani Afrika. Najua biashara yako mzee haiko Tanzania peke yake, kama tunavyojua KCB Bank is an international brand. Kwa hiyo kuonekana kwa Ndondo kwenye Plus TV nao kunaipa ile biashara hadhi yake ya kuwa is an international mileage now. Kwa hiyo kwa kifupi, ningependa sana pia kuwashukuru watu wa MultiChoice kwa kuona umuhimu wa kuyachukua haya mashindano na kuyapa mileage inayostahili, kwa sababu kiukweli vipaji vya Watanzania wote sisi tunafahamu ni vikubwa sana. Vilikuwa kimsingi vinahitaji platform ya kushowcase hivyo vipaji vyao kwenye maeneo ambayo wataona zile potential na watazi exhaust. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, nafikiri kwa kusema hayo, na nimkaribishe Ronald, ratiba iendelee. Asanteni sana.
Asante sana.